Mimi huyu hapa ameongea kwa mapana na marefu. Naomba usinibane niongee kama ulivyosema wewe ni mwanasheria.
Sasa sikiliza wewe, ngoja nikwambie. Kwanza jiheshimu. Yaani mimi nimekupa heshima sana kufanya hivi. Unanielewa eh? Usinipangie. Nimekupa fursa ya kuongea, unaanza kuniambia nimekupa fursa ya kuongea kama alivyoongea yeye. Mmesikia nampa dakika hapa.
Sawa.
Sasa ngoja nikwambie wewe, nisikilize vizuri. Mimi huwa sio waibu. Chezea hao wengine sio mimi. Unanisikia? Sasa wewe zungumza hoja umezisikia hapa. Unasikia?
Sawa. Nasikia.
Ah, naomba tusikilizane.
Lakini na mimi.
Ibinzamata oye. Ni hivi. Hapa huyu mwananchi amelalamika, ni mwananchi wangu.
Yeah.
Mpiga kura wangu kama ulivyo wewe.
Ndio boss.
Ameeleza malalamiko yake na barua yake imekuja ofisini.
Yes boss.
Na ameeleza ameenda kwa mkuu wa wilaya, ameenda kwa mkuu wa mkoa, ameenda maeneo mengine yote.
Yes boss.
Si unanielewa eh?
Yes boss.
Sasa wewe bahati nzuri uko hapa, nikasema utoe na wewe maelezo kwa kukupa faida ya hawa kufanyaje kusikia.
Yes boss. Yes boss. Yes boss. Yes boss.
Unanielewa eh?
Yes boss.
Sasa nisikilize. Eleza kulingana na malalamiko yake, lakini sio kunipangia mimi.
Sawa.
Umenielewa?
Haki ni kwa wote. Naanza kwa kusema hivi, wewe ni mwanasheria kama ulivyosema.
Achana na mambo ya sheria.
Umesema mwenyewe.
Mmesikia? Ibinzamata wewe. Hivi si mmesikia malalamiko yake hapa?
Naomba nijibu hoja.
Nitakuchukulia hatua. Usinichezee hapo, unasikia? Wewe usinichezee, nitakuchukulia hatua. Usinichezee kabisa. Hiyo ujinga fanyia wengine hapo. Unanisikia? Jibu hoja.
Waziri, Mheshimiwa Waziri, usiniambie mimi mjinga.
Umesikia? Nisikilize bwana.
Usiniambie mimi mjinga mkuu. Usiniambie mimi mjinga. Huwezi kunitukana kwenye public.
Naomba mnichukulie huyu mtu. Kamweke ndani.
Sawa, twende twende.
Ibinzamata wewe.
Sawa, twende twende twende. Niache basi kidogo.